Kuna vitu Mungu anavifanya kwa ajili ya watoto wake, sio kwa sababu tumestahili, ila ni kwa sababu anataka tu kulithibitisha neno lake. Wangapi wanaamini hiyo? Kwamba neno la Mungu ni amina na kweli. Na anasema I look unto my word to fulfill it. Ninalitizama neno langu ili nilitimize. Analitizama neno lake ili alitimize kwa sababu yeye ni mwaminifu. Halitimizi kwa sababu sisi ni waaminifu, ila tukiwa waaminifu kulisema neno lake, tutakula matunda ya vinywa vyetu. Hallelujah. Actually, it's very strange. If you confess negativity, guess what will come to your life always? Mara nyingine hata watu wakiwa wanakufanyia vitu vibaya na mambo mabaya, usiseme sana watu wanayofanya, kwa sababu the more unasema, the more they will do. Kwa sababu matendo yao yanaanza kuwa attracted na thoughts zako. Mara nyingine kuna vitu, ngoja nitawaambia, hata issue ya racism, watu kubaguliwa kutokana na rangi, lakini kuna mtu mwingine yuko so positively minded kiasi kwamba anapokwenda popote ana expect favor. Akitokea mtu mweusi mwingine, huyu watamsema huyu mweusi, huyu nini, lakini huyu wanakuta wanamtumikia kwa sababu tu ya outlook. Unavyotizama, unavyoona, ina attract what comes your way. Umeona? Ukiwa unalalamika kuhusu pengine wewe uko sehemu fulani katika kazi yako, ukiwa unalalamika kuhusu pale, zitatokea sababu za kukufanya wewe uendelee kulalamika, mambo hayataenda sawa, mshahara utachelewa, watasema tumelipa watu wote isipokuwa ilipofika tu kwako kompyuta ya accountant ika crash. Na ime crash kabisa. Utakuta tu kuna vitu hujawahi kukuta mtu anasema haya, yani mimi nilijua tu kwamba yani ikifika kwa kompyuta itaharibika. Watu huko Morogoro, watu wametoka na basi Mbeya, limekuja vizuri mpaka Morogoro, limekuchukua na wewe unakuja Dar. Linatembea kilomita 2 linaharibika. Unasema mimi nilijua. Yaani nikifika Dar leo salama. Kwa sababu gani? Kuna kitu unakirelease kwenye ulimwengu na ulimwengu una respond tu kwenye kile ambacho unakirelease. Labda umefika wakati uanze kurelease kitu tofauti. Kuna yule mtu ambaye anachumbiwa halafu ana expect kuachika. Sijui kwa nini sikaagi na mwanaume. Yaani naenda kidogo anakubwaga. Kaka wa watu anakuja amekupenda, amekupenda kabisa. Anaenda kidogo afu anajisikia tu kukubwaga. Naye haelewi kwa nini, yani kwamba kuna kibwagizo fulani kinatoka moyoni mwako kwenda moyoni mwake, anajikuta tu imekuwa hivyo. Maybe it is something that you need to change. Maybe kuna mtazamo fulani ambao inabidi ubadilike kuhusu maisha au eneo fulani la maisha. Yani tu hapa tu, the way that you see, uanze kuona positive, uanze kuona wanaume ni watu wazuri, wanaume ni watu wema, sio hao watoto wa Adamu hawa. Yaani ukishaanza tu kwenye namna fulani, watakutokea na wao kwenye engo hiyo. Yaani watadhihirika kwenye eneo hilo. Utakuta tu mtoto wa Adamu kadhihirika. Tuko pamoja eh? I say, Pastor, that's a very powerful testimony. Dar es Salaam hapa panahitaji mind ambazo ni strong na faith ambayo ni strong. These things God can do. Na tumemwona Mungu akifanya vitu fulani vya ajabu sana kwa watu. Unakula matunda ya kinywa chako. Aonavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Ukijiona sisi wengine ni maskini tu, sisi wengine serikali haiwezi kutusaidia. Labda sisi wengine tumetolewa kuisaidia serikali. Umewahi kuwaza hiyo? Kwamba yawezekana kuna mtu kazaliwa ili aisaidie serikali, ili aishauri serikali. Lakini na wewe ukijiweka kwenye kundi la watu ambao wanasubiri Magufuli afanye kitu mpaka aje akufikie, Umesafa vya kutosha. Maybe Mungu kuna kitu anataka utamke, kuna kitu anataka uone, kuna kitu anataka ukifanye. Amen. Tuangalie mara moja kwenye Waefeso sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza. Kuna maneno ambayo Paulo alikuwa anayaandika. Kuna maneno ambayo Paulo alikuwa anayasema. Nimekuja kugundua kitu hiki, Viki. Nimegundua hiki kitu kwamba kuna maneno Paulo alikuwa anaandika kwa sababu tulishasomewa tokea tuko watoto wadogo Sunday school na nini. Those words have become cheap. Yamekuwa ya kawaida, tumeyazoea. Kwa hiyo hata unavyolisoma hivi ile impact haikupati kwa sababu umeshazoea. Sio mimi ninayeishi bali Kristo. Kuishi ni Kristo, kufa faida. Yaani umechukua, yamekuwa ni pati ya ulokole wako. Kwa hiyo hayana kitu tena. Lakini sometimes we have to go back and pretend kwamba hatujawahi kuisoma Biblia. Kwamba ninaposoma hii Waefeso, ninaisoma for the first time in my life. Ninaisoma kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo Mungu, ongea na mimi kupitia hili neno sasa. Na kwa kufanya hivyo mimi nimejikuta ninapita tena kwenye hivi vitabu, nakuta ninaokota vitu fulani vya ajabu ambavyo before I could not see them. Wealth of information. Kuna utajiri mkubwa wa mafunuo ambayo Paulo alikuwa anaandika. Yaani mara nyingine naweza kujikuta kwenye hiyo Efeso 1, Ijumaa nimehubiri kutoka kwenye hiyo, lakini unajikuta unashindwa kuvuka, unashindwa kukatiza, yaani unashindwa kwenda mbali. Unakuta umekaa kwenye chapter moja one month, kwa sababu kila unachokiona ni mgodi. Ukiangalia ule mstari wa 3, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Halo? Aliyetubariki kwa baraka ngapi? Zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Ijumaa tuliongea hii, ndani yake Kristo. If any man be in Christ. Yale ambayo Mungu ameyafanya tunapokuwa tuko ndani yake Kristo. Kwa hiyo Mungu hakwenda akambariki Mzee Mushi, hakwenda akambariki Dennis, hakwenda akambariki Pastor Herman. Hapana. Aliandaa mazingira, aliandaa Edeni ndani ya Kristo. Kabla ya kumuumba Adamu, Mungu alimuumbia mazingira. Aliumba Edeni, akaweka mimea ya kila aina, miti ya matunda na everything, ndio akamuumba Adamu akamweka pale. Kabla ya kumuumba kiumbe kipya aliyezaliwa mara ya pili, God created this environment in Christ, ili wale watakaokuja kukaa ndani ya Kristo Edeni yao iwe tayari. Kwa hiyo baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho Mungu alikwisha kuziweka ndani ya Kristo. Ndio maana anamalizia kwa kusema kwamba katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, which means to access them haiwezekani kufanya nje ya Kristo. Lakini ona alichosema, ni baraka zote za rohoni. Ni tofauti na kile tunafundishwa na kuhubiriwa sasa hivi, kutarajia vitu fulani vya mwilini. Vitu fulani vya mwilini vinakuja baada ya vile vya rohoni kuwa vimekuwa apprehended. Si kama mnanielewa? Ndio maana akasema Yesu, mara ya kwanza ni ngumu kumwelewa, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Maana yake tafuteni sana kuwa ndani yangu, alafu kule ndani you will find everything. Unakumbuka ule unabii wa kwenye Isaya, njooni mnunue pasipo pesa. Angalia lugha, njooni mnunue bila hela.
Sio njooni mchukue bure. How do you buy without money? Unajua huyo amenunua kiwanja kwa maneno. Kiwanja cha kwangu nakuja kulipa wiki ijayo. That's how you buy without money. Pesa aliyoitoa sio ya kwake, imetoka kwenye mfuko wa mtu mwingine ikaenda kwenye mfuko wa mtu mwingine bila kumgusa yeye, na haikurejista kwenye bank account yake. Si kama mnanielewa? Yeye transaction aliyoifanya ni words. Kwa hiyo labda kuna namna fulani ambayo Mungu anaanza kutuonyesha vitu vilivyoko ndani ya Kristo, walioko ndani ya Kristo kuna vitu huwa wanaongea and then vinafanya transaction. Akasema kama vile alivyotuchagua katika yeye. Hivi mlichaguliwa alafu mkawekwa katika Kristo, au mlichaguliwa from within him? Kwa sababu ndani yake Kristo vitu vyote, kama na Biblia inasema, in him everything lives and everything moves and everything has its being. Kwa hiyo ndani yake Kristo, Mungu hakukuchagua nje ya Kristo kukuleta ndani ya Kristo, alikuchagua ndani ya Kristo. Everything kinachohusiana na maisha yako kinafanyika ndani ya Kristo. Ndio maana niko fascinated sana sasa hivi kujua hii kuwa ndani ya Kristo maana yake ni hii kuwa ndani ya Kristo. Kuna vitu vya namna gani? Anasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hivi kabla dunia haijaumbwa Mungu alimfahamu vipi Dennis? Dunia haipo, Edeni haipo, Adamu hajaumbwa bado, Mungu ameshamchagua Dennis. Na Yesu mwenyewe tunaambiwa alikwisha kusulubishwa tokea kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo whether Adamu amekula lile tunda au hajala lile tunda, Yesu alikuwa anakwenda kufa. It was in the plan. It was in the works. Yesu hakuja kufa kwa sababu hawa walikula tunda. That was going to happen anyway. Kwa kabla hata Adamu hajaumbwa, lile tunda la ujuzi wa mema na mabaya halijaumbwa, Mungu alikuwa ameshamtoa Yesu. And at that time alikuwa amekwisha kukuchagua kwamba utaishi maisha ya namna gani ndani ya Kristo. Hallelujah. Sometimes kuwaza kama hivyo mimi huwa kunaniondolea hofu ya future. Kwa sababu kama alinichagua kabla sijazaliwa, kama alinichagua kabla sijaijua dhambi, what right do I have to be worried about anything? Hallelujah. Daudi akafika mahali akasema nyakati zangu ziko mikononi mwake. Yaani akafika mahali kwamba I don't care about anything anymore, kwa sababu he controls my time. Amen. Anasema yes, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Dennis alituchagua ndani ya Kristo. Kusudi la Mungu la kutuchagua ndani ya Kristo ni nini? Ni ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia. Hello? Hamjanielewa, hakuna hata mtu mmoja kanielewa. Mungu alikuchagua ili uwe innocent, sio ili usikosee, ila ili uwe hauna hatia. Mnaelewa maana neno hatia? Maana yake sio maana yake kwamba hukufanya. Maana yake hujahesabiwa hatia. Maana yake kwa Kiswahili maana yake hujatiwa hatiani. Daudi akaiona akasema amebarikiwa mtu yule ambaye Mungu hamhesabii dhambi zake. Yaani Mungu, jamani naomba mnielewe leo. Mungu anamchagua Mzee Mushi katika Kristo, Kusudi lake la kumchagua ni kwamba huyu ndiye mchagua, ndiyo yule ambaye simhesabii hatia. Ni kwamba namchagua huyu ili asihesabiwe hatia. Sasa we muige huyu, kwa sababu huna understanding alionayo yeye na Mungu. Angalia Musa, ndio binadamu peke yake kwenye Agano la Kale ambaye Mungu alimtamkia Musa personally kwamba you have found favor, you have found grace, umepata neema, kwa sababu aliomba kuiona njia ambaye ni Kristo. Show me your ways. Akatamkiwa pale pale kwamba you have found grace. Wakaja kina Miriam dada yake na Haruni, wakanungunika kwa ajili ya Musa. Kwani umeenda kuoa mwanamke Afrika huko? Kwani umekwenda kufanya hivi? Na walikuwa na haki ya kunungunika kwa sababu Torati ilikuwa imekataza Myahudi asifanye hicho kitu. Mungu akashuka in person, akafanya appointment ya kibinadamu kabisa, akamwambia Miriam na Haruni, ninaomba tukutane kwenye nguzo pale za hekalu kwa ajili ya mazungumzo. Walipofika pale, Mungu akauliza, hamkuogopa? Watu wengine wote ninazungumza nao kwa maono na ndoto, lakini sio hivyo na mtumishi wangu Musa. Huyu ninazungumza naye uso kwa uso kama mtu azungumzavyo na rafiki yake. Hamkuogopa kunung'unika kwa ajili yake? You are under the law, but not him. He is with me. He has found grace. Itasolve matatizo mengi mno ya vugumiko la moyo na kusikitika pale unapojua tu kwamba Mungu amenichagua ili asinihesabie hatia. Si kama mnanielewa? Amesema ametuchagua ili tuwe watakatifu. Unaupata wapi huo utakatifu? Eh? Unaupata wapi utakatifu? Utakatifu unatoka neno kilichotukuka, utukufu. Anasema Baba, kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe. Alafu sehemu nyingine anasemaje? Utukufu ule ulionipa nimewapa. Kwa hiyo utakatifu ulionao umegawiwa. Hautokani na kujitesa, hautokani na mfungo, hautokani na vitu kama hivyo. Hivyo utavifanya kwa ajili ya kwako wewe mwenyewe, kwa ajili ya afya yako ya kiroho, kwa ajili ya afya yako ya kiakili na vingine vyote. Lakini God has already declared that you are holy. Na Mungu akideclare kwamba wewe ni mtakatifu, it is that yeye mwenyewe anakuchukulia kama ni mtakatifu. Yaani amedeclare kwamba ni mtakatifu afu anakuchukulia hivyo. Issue ni wewe kujikubali na kukubali assessment ya Mungu kuhusu wewe. Hebu jiulize hapo hapo ulipokaa, hivi kweli mimi ni mtakatifu? Yaani tukisema tuwe wa kweli, yaani hapa ni mimi na moyo wangu, sitaki kumzingua mtu. Nikisema niwe mkweli, mimi ni mtakatifu. Mbona unapopata shida eh? Sasa hiyo shida inatokana na nini? Yaani wewe mwenyewe huwezi kujiconvince kwamba wewe ni mtakatifu. Utatuconvince sisi vipi? But hapo ndipo mnapokosea. Kama nilivyosema Ijumaa, wewe ni mtakatifu kama Kristo alivyokuwa, kwa sababu sio utakatifu wa kwako Mungu anaouangalia, ni utakatifu wa Kristo. Mungu alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi awe dhambi ili sisi tuweze kuwa haki ya Mungu, and it's done. Kwa hiyo Mungu amekuchagua uwe mtakatifu. Kuna vitu huwa ninavishangaa Mzee Mushi. Na angalia, anasema kwamba kwa watakatifu walioko Korinto. Hawa watu inaelekea amewapenda, inaelekea wako vizuri sana. Yaani Mungu ameamua mwanzoni kabisa anaitwa watakatifu.
Unaenda mbele kidogo, anaongea na watakatifu. Kwa hiyo nimesikia kwenu kwamba kuna zinaa ambayo hata kwa watu wa mataifa haipo. Sasa Mungu, umeanzaje kuwaita hawa watu watakatifu halafu wana staili fulani ya kuzini ambayo hata watu wa dunia hawajaigundua? Yaani hii ni version ya kanisa imevuviwa. Lakini kwa Mungu they were holy. Na ndio maana akawa anawaandikia kuwasaidia tu kwenye ishu ya mwenendo, sio kwenye ishu ya hatma. Leo ngumu kunielewa, najua. Yaani ni sawa na baba anavyoonya mtoto wake kwamba familia yetu hatunaga mambo hayo. Hivi mnanielewa eh? Kama baba yenu sijawahi kuvuta bangi, mmeanzeje? Mama yenu naye bangi hatumii, mmeanzeje? Familia yetu haiko hivyo. Lakini katoto kanachoma jani vizuri tu. But that doesn't mean kwamba yule mtoto sasa sio Musokwa. Na wakija watu wa nje kutaka kumdhuru, baba atanyanyuka. Kwa sababu kavuta bangi haka kanaitwa kwa jina langu. Ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapatia vipawa vyema watoto wenu, si zaidi sana baba yenu aliyoko mbinguni? Are you a better father than God? You see. Utakatifu, ngoja niwaambie kitu, niwakatishe kabisa tamaa. Utakatifu mlionao leo hii hapa ninavyoongea na nyie, hautakuja kuwa na utakatifu zaidi ya huo. Hautawahi kuja kuwa mtakatifu kuliko ulivyo leo. It will never happen. Kwa sababu utakatifu ulionao ni ule maximum. Baba, ule utukufu ulionipa mimi Yesu kama mwana, nimewapatia wao 100%. You can never top that. Ni the same way kwamba Mungu anavyokupenda leo hawezi akaja kukupenda zaidi anavyokupenda leo. Because the love of God is already at maximum. So what changes? Kinachobadilika ni yule wewe wa ndani kukubaliana na kile ambacho tayari kimekwisha kuwa. Kwamba tayari mimi ni mtakatifu wa Mungu. Tayari mimi ni mwana wa pendo lake. That is where the struggle is. Struggle ipo kwenye kuona kilicho ambacho kimekwisha kuwa, sio kwenye kukifanya kiwe. So Mungu hatakuja kukupenda zaidi anavyokupenda leo. That will never happen. Sababu itamfanya yeye kuwa muongo. Hatakuja kukusamehe zaidi alivyokusamehe hivi sasa hivi. Problem ulionayo sio msamaha wa Mungu. Problem ulionayo ni kujisamehe mwenyewe kwa ujinga. Tunafanya vitu vinatuingia moyoni, tunafanya vitu tunaanza kutembea na majuto na lawama. Mungu alishatuachilia muda mrefu. Unaanza kuja, lakini yani na wewe, yani tamaa zako, yani na wewe unatembea unajilaumu vitu fulani ambavyo Mungu alikwisha kuachilia muda mrefu. He is just waiting for you to forgive yourself. He is just waiting for you to accept your sonship. Kwamba wewe ni mwana, anakusubiri wewe ufike mahali useme I believe. Yule baba akasema ninaamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Wangapi mko hapa mnaamini lakini mnahitaji msaada kwenye kutokuamini kwenu? Haleluya. Mambo Mungu amefanya ndani ya Kristo. Anasema mstari wa 5, kwa kuwa alitangulia kutuchagua. Sorry, nimalizie ule mstari wa 4. Anasema ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. You are faultless mbele yake. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Anamzungumzia Yesu. Unaona neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo, sio neema ya kuokoka tu Herman, ni neema ya kuwa mwana wa Mungu halisi kabisa, ni neema ya kuwa mtakatifu, ni neema ya kuwa kwamba huna hatia katika huyo mpendwa ambaye ni Yesu Kristo. Anasema katika yeye huyo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi. Msamaha au masamaha? Biblia yangu imesema plural. Ya kwako imesemaje? Hiyo ni misamaha mingapi? Ina maana nina msamaha endelevu katika yeye huyo, si ndio? Anasema sawa sawa na wingi wa neema yake, naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawa sawa na uradhi wake aliyotukusudia katika yeye huyo. Hivi unaona kwamba kila anachokisema ni katika yeye. Everything he does, tumechaguliwa katika yeye, watakatifu katika yeye, hatuna hatia katika yeye. Yaani ni kwamba everything that we need is in Christ. Ukiwa ndani ya Kristo, haya mengine yote ambayo tunahubiriwa na kuyatafuta kidini, hatuna haja ya kufanya hivyo. Kwa hiyo kazi yangu mimi na wewe leo ni kufanya mental exercise ya kukubali kwamba niko ndani ya Kristo na haya yote yamekwisha kuwa. It will change even the way you pray, because most of the things we pray for are already in Christ. Ni wangapi hapa? Usinyoshe mkono. Usinyoshe mkono. Nyosha ndani. Wangapi hapa kila usiku kabla ya kulala unatubu? Naam. Kwa nini unatubu? Unaogopa nini? Usije ukafa usingizini. Kwa hiyo ni kama mtu unaoga unavaa lakini hujui unaenda wapi. Umejikwatua vizuri na perfume juu, hujui safari yako ni ya wapi. Si ndio kwamba unatubu just in case. Ikitokea mtu umenikaba au wachawi umenikaba nikifa, yani naondoka juu kwa juu kwa sababu nishatubu. Ukiamka asubuhi unaanza kuzikusanya tena dhambi moja moja. Unakusanya, unakusanya, zikitosha, ikifika jioni unatubu tena kabla ya kulala. Si ndio? Your salvation is not assured. Ubabe ni kwamba unavamia kitanda, unalala. Sana sana unaombea kanisa, unaombea taifa, unaombea wasiojiweza, unalala. Kuna baadhi yenu mmeshajizoeza hutapata usingizi. Hivi akirudi, kwa mfano akirudi, you see, nini kinakufanya hivyo? You are not sure kwamba you have been accepted. Lakini tunaimba wimbo Blessed Assurance, Jesus is mine. Ndiyo dhamana Yesu wangu, kwamba Yesu ndiyo mdhamini wangu. Unajua ukimdhamini mtu akakimbia unakamatwa wewe. Yaani Yesu amejiweka kuwa dhamana kwangu mimi, kwamba if anything happens to Fado, arrest me. Mnaelewa Yesu alichokifanya kwa ajili yetu? Tubu mpaka unakuja kujiuliza, jamani, Mungu atakuja kuachia lini? Kila siku unatubu kitu. Unataka kuwa adopted. Sheris pale nyumbani huwa akikosea, huwa sianzi kwenda mahakamani tena kumwadopt.
Kwamba kwa sababu alikosea sasa inabidi ni muadopt tena, tupitie ustawi wa jamii, awe mwanangu. Ni mwanangu forever regardless. Nilivyokuwa nimesafiri Jumapili, nimekwenda Mtwara, huku nyuma walivurugana kweli kweli watoto. Yaani walivurugana sana. Walivurugana mpaka bibi akaingia naye akashindwa. Bibi alijaribu kuingilia ugomvi naye walimvuruga. Walimvuruga mpaka tulivyorudi ikabidi tufanye kikao cha familia. Huwezi kuamini wale watoto jinsi gani walimvuruga bibi yao. Na yeye hakuamini. Ilibidi irekodiwe, waje wa play hivi tusikie kwa masikio yetu kilichotokea. Hatukuamini, tulikufa ganzi kwamba haiwezekani watoto wetu wakafanya hivi. Nikaambia Irene kwamba nikisema nishike fimbo atalazwa mtu, sio kwa hiki walichofanya. Nikasema wewe fanya uamuzi afu mimi nitausimamia. Irene akamwambia Claire kwamba nenda chumbani kwako sasa hivi, usitoke mpaka baada ya siku 4. Chakula utaletewa, utakuwa unatoka unavyokwenda chooni tu. Hutapigwa. Ela nenda kajifungie ili hali ya hewa itulie. Itulie kwenye familia. Huwezi kuamini vijitu vidogo vinaweza kufanya mambo ya namna ile. Lakini siku ya kwanza ile tumerudi imepita, sijamuona Claire, yupo kule na mimi nina hasira, najua tu yuko nyuma huo mlango ninaouona hapo, tumemfungia, yuko hapo. Ule usiku wa siku ya pili I couldn't resist. Nikaenda nikafungua mlango, nikamchungulia just to look at her. Nikamchungulia, nikaona kama maandishi kwenye mkono wake, mkono huu na huu. Nikamwambia hebu nione mkono wako. Akanyanyuka akafanya hivi. Ameandika I hate myself huku, na ameandika na huku I hate myself. Pain niliyoifeel. Na ni kweli mtoto alikuwa amekosea sana. Najaribu kuonyesha the image of your father. Sometimes anakupa adhabu afu anaumia mwenyewe. Kama alivyomwadhibu Daudi. Adhabu ilivyokuwa imekolea, Mungu mwenyewe akamwambia malaika kwamba no, basi basi inatosha. Yaani akaikatisha katikati. That's how the father is. Baada ya hapo nikajikuta kwamba inabidi nifanye uamuzi tofauti wa kumsaidia spiritually, sio kwa adhabu za makatazo kwamba tusiione sura yako maeneo ya sebleni huku. Ikiwa mimi niliye muovu ninajua kufanya hivyo, si zaidi sana kwa Baba yetu aliyo mbinguni. Mtoto alichokifanya na yeye kilimuumiza baada ya kuona reaction ya familia, akajichukia na yeye mwenyewe. Unajua kuna yule mtu umefanya kitu kwamba hivi kwa nini kila siku mimi kanisani nazingua? Kila siku mchungaji anasema tuwai, yani mimi siwai. Kila siku unafika mahali unaanza kujiona kwamba sifai na kitu cha namna hiyo. Kumbe no, the pastors still love you. They still want to see you. Lakini kuna namna wewe umejicondemn. Kuna namna wewe umejihukumu kwamba sistahili hata kuhudumu kwenye ile kanisa. Sistahili hata kuwa niko karibu na apostle, karibu na mtu wa namna fulani. Umejicondemn. The problem ambayo tuko nayo wa Kristo ni self condemnation because of the things that we have gone through in life. God has no problem with us. You see, self-condemnation. Your memory troubles you. The things you remember. Na sizungumzie vitu ulivyovifanya kabla hujaokoka. Nazungumzia vitu ulivyofanya last week. Vinakutrouble. Unakosa ujasiri wa kunyosha mikono kwenye kuabudu Mungu kwa sababu unaona kama nitamnajisi Mungu kwa kile nilichofanya wiki iliyopita.
Lakini huna uwezo wa kumnajisi Mungu. Ila when you get in touch with God, yeye ana uwezo wa kukutakasa wewe kabisa, ukawa uko safi mbele zake. You see, when you make a mistake before God, just go on your knees and tell him, Baba, nimezingua leo, lakini soma basi moyo wangu. Soma moyo wangu. Do I not love you? Je, sikupendi? Je, moyo wangu hauna nia ya kukutii? Je, moyo wangu hauwapendi watu wako? Basi unihukumu sawasawa na moyo wangu, sio sawasawa na nilichofanya. Kuna kitu nimeongea hapo, mnanielewa? Mwambie jirani yako uko ndani ya Kristo. Mwambie uko ndani kabisa ya Kristo. Mwambie unaishi humo. Na Mungu amekuwekea humo ndani utajiri wote wa kiroho. Amekuwekea utajiri wote wa kiroho ndani ya Kristo. Na urithi wa vitu vya mwilini nao amekuwekea humo ndani ya Kristo. Usitafute chochote nje ya Kristo. Haleluya. Ngoja niwaambie kitu ambacho kitawasaidia. Hebu mtizame mtu wa pembeni yako kwanza. Na mtizame na upande wa pili. Mtizame, mtizame tu. Sasa ngoja nikurahisishie. Hata siku moja usifanye kitu chochote kwamba huyo mtu akuaccept. Unasikia? Huyo uliyemwangalia, never do anything to make them love you or accept you. Love yourself, accept yourself. Huyo amekuwa commanded na baba yako akupende. Kama hakupendi watadili wao. Tuko pamoja? Yani wewe love yourself. Hata Yesu aliweka kipimo, love your neighbor as much as you love yourself. It means that's the template. Kama wewe mwenyewe hujipendi, measurement ya kunipenda mimi unayo? So many times in church tuna vitu tunajaribu kuwa please watu, labda wasione nimefanya hiki, labda wasione nimeenda pale, labda wasione, bado watakusema tu. Yani bado tu watakusema. Hata ukifanya vyote unavyotaka, kuna mtu humu ndani hapendi kukuona umevaa gauni la pinki, atalalamika. Utasema kwa hiyo basi nivae la kijani, utavaa la kijani. Sasa mama Mushi yeye hapendi ya kijani, atalalamika. Utatengeneza nywele zile za hivi, atalalamika mwingine. Utafanya za hivi, atalalamika mwingine. So what? Just be yourself. Kwamba this is me, love me or hate me. Yes. Kwa hiyo wewe unachofanya, wewe wapende tu wao, lakini kwamba binadamu hawa wakupende, it will never happen. Utajikondesha tu bure. Love yourself. Treat yourself. Nani aliyekuambia kujipeleka kwenye restaurant nzuri kuagiza chakula kizuri lazima uwe na mtu? I mean, be serious. Jivalishe. Jipende. Sometimes kaa tu mbele ya kioo, smile ili uione tabasamu yako. Hata wale ambao unadhani kwamba nikismile kwenye kioo kitakreki, lakini wewe smile tu. Kikikreki, baba ni mwaminifu, atakupa kingine. Hallelujah. Until you learn to love yourself, you will never find out why God loves you so much. Jipende na yale unayopatia, jipende hata kwa yale unayokosea. Learn from everything, the positive and the negative. Let everything in your life teach you something good. Whether umepitia hali negative, ikufundishe kitu kizuri, au hali positive ikufundishe kitu kizuri. There's always something good about you. Always. Hallelujah. Kwa hiyo leo nilitaka niwatie moyo kwamba mpo katika Kristo. Mpo ndani ya Kristo. Na vyote unavyovitafuta in life, Mungu amevificha ndani ya huyu mmoja. Jifunze kukaa ndani yake.